Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Azizi kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha chani. Chani imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe. Mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana.